Wadogo zangu,
Beka.
leo nimekuleteni wifi yenu. Huyu ndo mwanamke ambaye nilimuoa. Kwa jinsi mnavyonipenda mimi tokea zamani, nataka mmpende hivyo hivyo kama mnavyopenda mimi. Sitaki kusikia maneno yote mengine kuhusu wifi yenu. Mke wangu, hawa ni wadogo zangu.
Abe. Aya.
Unavyoona mimi sasa, jinsi unavyoona hawa.
Sawa.
Karibu wifi.
Asanteni.
Jisikie uko nyumbani.
Kaka usiwaze. Sisi tumemuona wifi. Wifi karibu.
Asante, nashukuru.
Na kuwa na amani.
Asante.
Na kaka umechagua chombo mzuri mweupe anang'aa yani.
Nimefurahi sana kusikia hivyo wadogo zangu.
Shoga wangu umemuelewa?
Nadhani umemuelewa, mimi sijamuelewa hata kidogo. Kalitutusia wapi lijitu linene nene? Afu mbaya.
Kaka anatafutia sababu tu, anataka tugombane na yule mwanamke wake atutimue, na hapa aondoke mtu shoga yangu. Ataondoka yeye, atatuacha hapa hapa. Upo.
Mimi siondoki, labda uondoke wewe.
Kitu gani kitu kimekaa kaka kiroba shoga yangu? Sijakielewa hata nusu, kimenikaa hapa. Yaani pale alivyokuwa anatambulisha, nilikuwa nakiangalia. Kila kikiangalia sikielewi.
Afu kinajidai kinachekacheka kinafikiri kujidai mtoto mdogo kumbe jitu zima.
Shoga yule ataondoka mchana kweupe. Yule mchana wa saa 7.
Tutamtimua.
Upo hata kumwomba maji hata kumwomba maji ya kunywa mpati, ila shoga yangu tutabambwa.
Jua lawaka kali. Atampa nani?
Akitubamba tutatimuliwa.
Tuondoke. Aondoki mtu hapa. Na lilivyo linene.
Karibuni mashoga zangu, naona mmekuja kunitembelea.
Ndio tushakaribia hivyo.
Asante. Niwape maji au niwape ugali?
Hata usijali.
Hatutaki chochote.
Hamtaki chochote, wape marafiki zangu nyinyi wa Mbeya, tena wanafiki nyinyi. Ndumwila kuwili kaka yenu yani anaoa hata kuniambia shoga yangu hamjaniambia. Ha!
Tulia hapo hapo. Kaka ameoa, kaja na mwanamke lake suka alitutusia wapi kalileta pale nyumbani. Sisi wenyewe hatujapenda wala nini. Ndio hivyo utafanya nini na ndo kaka yetu.
Yaani hata wewe shoga yangu hujui kakako amempata wapi yule mwanamke?
Makubwa.
Au mnataka kunizandiki mimi hapa?
Sasa wewe unapolalamika unaweza sema kaka tunafuatana wote mguu kwa mguu, mimi na yeye tunazurura wote. Wakati ni kitu ambacho hakiwezekani. Bibi yule si kamkusanya wapi? Hali mzima kaa zigo kalileta pale nyumbani. Sisi tulifanyaje? We tulia, kuwa mpole, tuache sisi tuingie kati. Ushanielewa? Sisi ndio tunasambaratisha. Wewe usiwaze wala nini. Ila kuhusu kumpenda sisi hatujampenda, hatujamkubali. Kabisa.
Na kuaminia shoga yangu, na lile tumbo jinsi lilivyo hata hajulikani mbele wala nyuma.
Bibi.
Tumbo lipo wapi, tako liko wapi alionekani shoga zangu.
Usanda kumponda mpaka namba mwisho wangu tuonekana wanafiki.
Ila usijali, wewe ndo mama mwenye nyumba. Hakuna mtu mwingine zaidi yako upo.
Mnanipanga.
Wewe ndo mama mwenye nyumba wala upindui.
Tulia. Nisikilize mimi. Hapa kilichotuleta tukwambie tu kwamba yule hakai na hatodumu na atatoka. Sisi umenielewa? Tuachie sisi. Shoga. Tushamfikishia umbea wake, ina tuondoke zetu.
Ila tuondoke.
Maana hata sababu ya kuendelea kubaki hapa.
Basi niwasindikize shoga zangu, maana amenipa ubuyu hatari.
Tutaweza hata mwenzangu sisi tukampona mtoto wa watu. Lakini yule kutoka.
Haya mavi zangu vipi? Niambieni ule gubegube lenu lipo ndani huko ndani.
Shoga yangu yupo. Ila ndo tutafanya nini? Kaka katuletea, huyu ndo ifi.
Bibi punguzeni sauti. Mko ndani mwatali yatoka. Chafu. Hata kufagia haliwezi. Mikono limemkomali kwamba hata kufagia kweli. Hata kuzoa.
Na maana uchafu wa kwake hapo.
Bibi hajazoa taka, hajazoa. Anawezea wapi?
Hajafundwa.
Asikupitie karibu shoga yangu. Kama nguruwe inavonuka.
Habari zenu? Wifi, mi naenda kisimani.
Mwenyekiti
Kwani mjumbe anasemaje?
ana maneno na vijana wake. Shida na nusu.
Wifi, mi naenda kisimani.
Wifi, mimi naenda kisimani, kwa lazima uniite? Ha? We vipi? Si uende? Sikia ngwambie. Hivi unajua kazi iliyokuleta hapa? Wewe kazi yako kufanya kazi za humu ndani zote. Si unanielewa? Nashangaa unavyojipendekeza pendekeza hapa kuniita, mali unaonekana umefanya kazi nyingi au? Ha, tena unatia sura ya huruma kabisa, mali uone huruma. Kama huwezi kufanya hizo kazi, chukua vyombo, peleka ndani, chukua na hiyo ndoo peleka ndani. Akija mume utakuja kufanya hiyo kazi, sawa?
Wifi, mi kosa langu nini? Mi nimekuaga tu naenda kisimani. Nimefanya kitu gani mpaka unaongea maneno hayo yote? Nimekufanya nini mimi?
Unatafuta kosa saa hizi. Kinachotakiwa hapa ni kupanganya mizigo yako na kuondoka. Si unanielewa? Yaani mimi laiti ungekuwa unajua nilivyokuwa sikupendi. Natamani nikutapike. Si unanielewa? Kusanya kilicho chako, fanyaje? Uondoke. Na hizi kazi za humu ndani zote zinakuhusu wewe. Sio unang'ang'ana tu wifi, nenda kisimani, chukua vyombo osha. Huwezi hizo kazi, mwekee mume atafanya hizo kazi, sawa? Alafu nikwambie kitu. Yaani natamani nikutapike. Mimi nitoke mimi sije kuzaa mtoto kama wewe.
Mume wangu, hapa kuna tatizo. Wadogo zako sasa hivi wamenibadilikia. Kama juzi nimetoka zangu kuchota maji, nimewakuta pale wamekaa. Nilivyopita tu wakaanza kunicheka. Baadaye kazi za hapa nyumbani hawanisaidii, naosha peke yangu vyombo, kazi zote za hapa nafanya mwenyewe, wao hawanisaidii. Sehemu wanapokaa wao nikienda kukaa wananyanyuka wanaondoka. Kwa wanakuwa kama hawanipendi, na mimi sijafanyia kosa lolote lile. Nashangaa tu kwa nini wananichukia wifi zangu. Ndio maana nikaamua leo nikwambie.
Sikiliza, hawa ni wadogo zangu. Mimi nimewalea tokea wazazi wetu walivyokufa. Tukiwa wadogo mimi nawaelewa jinsi walivyo. Sasa matukio ambayo wananiambia hayo mimi nashindwa kuelewa. Mimi ninavyojua huwezi kufanya hivyo tena siku moja wewe. Au wewe ndio au kuna kitu unawafanyia wewe.
Mume wangu, mimi sijafanyia kitu chochote kibaya na wala sijawahi kugombana nao au kuwatukana au kuwafanyia jambo lolote la kuwakera. Sijawahi. Nashangaa tu hivi karibuni wameanza kunichukia.
Sasa sikiliza wewe. Sasa siku nyingine naomba ukiniita uniite kitu cha maana. Tumeelewana? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu una chakula ndani hakuna. Hujapika hadi saa hizi.
Naumwa mume wangu.
Kwa kama unaumwa tuli leo.
Mimi nilidhani wifi atanisaidia kupika.
Mke wangu, mimi nimeoa mawifi zako au nimekuoa wewe?
Basi nitaenda kukupikia.
Kapike, fanya kama nina njaa mimi.
Mimi nimechoka na matatizo ya nyumbani kwangu. Kila siku matatizo. Wifi zangu hawanipendi.
Nikipika mboga wanatia chumvi. Nikiwakuta sehemu wamekaa na mimi nikisema nikae wananyanyuka wanaondoka. Mume wangu nikimwambia dada zake hawanipendi na yeye anakuwa mkali, ananifokea dada. Mi maisha haya nimeyachoka, siwezi tena dada.
Hivi Amina, mbona unakuwa sio mvumilivu? Hivi Amina, yeye ndoa kweli inataka ikushinde? Sasa yeye pale umewafuata maifi zako, umemfuata Kazungu. Kwani hata kama anakufanyia hivyo vituko, wewe si unaingia chumbani kwako unaenda kukaa? Eh? Hebu usitaki kuniambia kama hutaki kukaa na huyo Kazungu. Sitaki kusikia hiyo habari. Unanielewa? Hebu naomba uende urudi kwa mume wako uende ukafanye uvumilivu.
Dada, hujui tu kitanda ambacho hujakilalia huwezi kujua kunguni wake. Nateseka mdogo wako, naone huruma. Yaani mpaka nafikia hatua namkumbuka Bakili wangu. Wala ningekaa kule kwenye ziki, lakini napata amani ya moyo kuliko kule uponipeleka dada.
Yaani hamna kitu ambacho sikipendi kama kunikumbusha huyo Bakili wako. Hivi Bakili ana maisha ukaa na wewe yule? Yaani wewe ndugu yangu nimekutoa kwa Bakili uje uishi na Kazungu, mtu mwenye hela zake hapa kijijini. Unamkumbuka huyo Bakili kweli? Hebu acha ujinga bwana.
Dada, nanyanyasika mpaka siku nife ndo utajua mdogo wako nanyanyasika dada. Dada, nimechoka. Dada, nimechoka, nataka nirudi nyumbani.
Unajua mimi nakufahamu toka uko mdogo wewe unapenda sana kunyekanyeka wewe. Hivi wewe Amina, wewe kweli wakushindwa kwenda kuvumilia ndoa na wewe mwenzio? Naomba fanya uende. Amina, fanya nenda. Nenda Amina bwana, nenda kwa mwenzio.
Dada, dada, nimechoka dada. Dada, nimechoka dada.
Mimi kwa hiyo sikushauri. Sikushauri kuachana na yule bwana, unanielewa? Naomba uende ukaishi na Kazungu. Sitaki kusikia habari ya Bakili wala nini.
Dada, usiponionea wewe huruma atanionea nani? Dada, mimi nimechoka dada.
Hebu acha ujinga. Unajua acha ujinga Amina. Yaani umenitoa kwenye mudi kabisa yani.
Kaka, we kaka, kaka bana njoo.
Nini?
Njoo uone mambo gani haya?
Nini? Nini?
Mimi mwenyewe sielewi. Unashangaa nini mke wako huyu? Hivi nimeona kwa macho yangu afanya vitu kama hivi, ana mpango gani na mimi? Na mimi na hali yangu mwenzenu nisipojifungua sana hata sielewi.
Amina!
Abe mume wangu.
Mwangalia anavyoshangaa hivi kama anajua kati ndo alomwaga hivi. Sio vitu gani hivi?
Amina. Hii nini mke wangu?
Mimi sijui mume wangu.
Amina mshirikina mke wangu eh?
Hapana.
Hii kafanya nani?
Mimi sijafanya mimi.
Wewe unakataa wakati nimekuona kwa macho yangu unaweka vitu vyako, si una mipango gani?
Amefanya nani?
Wifi, mimi nimefanya nini?
Mimi sipojifungua salama sielewi.
Mbona ndo kwanza nimetoka sasa hivi? Mimi mbona sijafanya mambo wifi?
Alafu mke wangu moto wa mambo haya toka nikuoe mambo yake siku yanafanyika hivi, kuna nini humu ndani?
Wifi ananisingizia wifi. Mimi sijafanya.
Ina maana mimi nakusingizia, mimi nakusingizia.
Nimefanya nini mimi?
Nani kaweka hivyo wakati wewe ndo nimekuona kwa macho yangu? Mimi nikusingizia nataka nini bwana? Ah.
Wifi, muogope Mungu.
Nani kaka kaondoke tu.
Hivi vyote unavyonifanyia, kumbuka naye mwanamke, ipo siku utafanyiwa kama unavyonifanyia mimi.
Kaka.
Kwa hiyo mke wangu anafanya mambo haya alafu unalia ili ujulikane hujafanya.
Yaani wewe anatafutia sababu tu analia. Kaka mimi nakwambia sio mtu. Jamani jamani. Sio mtu huyu. Mimi kaka mimi sipojifungua sana mimi sielewi kitu gani hiki? Ah.
Sasa sikiza Amina. Si unaona mimba huyu?
Mume wangu.
Asipojifungua salama mdogo wangu, mimi na wewe.
Twende ndani.
Mume wangu. Wifi.
Ehe, kwa ndugu yangu ndio umefikia wapi mpaka dakika hii?
Mimi bwana Sulu, mimi mpaka sasa hivi nimeona bora nitoke kwenye hichi kijiji, kwa sababu maisha yangu mimi yote nilikuwa namtegemea sana mke wangu Amina na wewe rafiki yangu. Lakini kibaya zaidi ni heri Amina angeolewa kijiji kingine cha mbali nisingekuwa namuona.
Sasa.
Lakini ameolewa kijiji hiki hiki. Haiwezi kupita siku bila kumuona na wala kusikia habari zake. Mimi acha niende mjini nikajaribu kutafuta maisha mengine. Naamini Mungu akipenda tutaonana. Milima ikutani, binadamu hukutana. Na pale nitakapofikia kwa lolote lile, naamini nitakuja kukutembelea rafiki yangu.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana tu. Ila ninachokusii, unatoka hapa kwenda mjini kwa lengo. Kwa hiyo nakuomba ufuate yale malengo ambayo uliyafikiria kwenda kuyafanya kule mjini ili mambo yako yaende, kwa sababu usipofanya malengo yako ukafanya mambo mengine, unaweza ukapoteza lengo katika lengo. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo najua nitakumisi kwa sababu nishakuzoea bro. Nilikuwa siwezi kufahamu mambo yangu yoyote bila kuona wewe karibu. Kwa hiyo nakutakia tu safari njema. Uende salama. Mungu atakujalia utafanikisha mipango yako.
Basi sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Ila Sulu, umefikiria kuoa?
Swala kuoa ndio kwa maisha haya kwanza, babu alinisii kwanza katika maisha nitafute pesa kwanza, alafu nije kuoa, kwa sababu utapokuwa na pesa utamchukua mwanamke unayemtaka wewe.
Jipange. Kwa heri, Mungu akipenda tutaonana.
Haina shida bro.
Odi.
Oh, karibu. Vipi shemeji?
Salama sasa hizi
Safi mzima.
mzima. Shemeji, mimi nimekuja, kuna kitu naomba unisaidie.
Kitu gani tena shemeji?
Shemeji, mimi niko naomba ukaniombe msamaha kwa Bakiri. Mwambie mimi nimekosa, anisamee, mimi binadamu, anisamee. Nakuomba shemeji.
Shemeji, nimekuelewa na hilo swala lilikuwa ni jepesi sana mimi kwenda kuomba msamaha kwa Bakiri, kwa sababu Bakiri mimi mwanangu na nyinyi mmeishi muda mrefu sana na watambua. Tatizo Bakiri kaja leo muda si mrefu hapa. Yaani muda si mrefu, na begi lake mgongoni, anadai kwamba anakwenda mjini kutafuta maisha baada ya wewe kumkimbia. Yaani si sekunde, yaani si dakika nyingi sana tangu atoke kwenda huko anapoelekea. Sema nenda mjini kutafuta maisha baada ya kuona wewe kuelewa.
Shemu, Bakiri kaondoka leo.
Bakiri kaondoka muda si mrefu, na sidhani kama hata kama unaweza kumkimbilia ukamwahi hapo, unaweza ukamwahi kwa sababu magari kama unavyoyajua. Mimi nimeingia ndani hata kisijala vizuri na ndio nimefika stand.
Kaenda stendi.
Yaani utamwahi kama.
Pole sana.
Asante sana.
Nafikiri itakuwa si vibaya kama tutaamua kuongozana au utaamua kunifuata. Lakini maisha yanasemaje?